Moja au kushirikiana kati ya taasisi moja ya serikali na taasisi nyingine ambao ni wadau katika mujibu wa sheria ambao umewapa majukumu yao. Na kitu hiki tunakiita ni strategic partnership, ushirikiano wa kimkakati. Kwa hiyo hawa walivyokuja leo sio ziara ya mafunzo, lakini ni ziara ya kubadilishana mawazo. Na lengo kubwa ni kwamba ukiangalia hii ni taasisi ambayo inajikita katika biashara, viwanda pamoja na kilimo. Sisi pia ni taasisi ya serikali kama mamlaka ya EPZ, tuko chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Sasa unaweza ukaona tayari tu hapo kuna vitu ambavyo vinafanana. Na katika ulimwengu wa kisasa tunakuwa na kitu tunachokiita ushirikiano wa kimkakati, yani strategic partnership. Ni vizuri ukawatambua wadau ambao mnafanya nao kazi za aina moja na kutafuta mkakati wa ushirikiano ambao unaweza ukawa na tija kwa kila mmoja wenu kutimiza malengo yake, lakini kwa msingi wa kuunganisha nguvu. Kwa hiyo tuwaita hapa leo kwanza waje watutambue, tutambuane kama ni wadau ambao tunaweza tukashirikiana katika hizi nyanja za biashara, viwanda na kilimo, lakini pia watuelewe kwa kina sisi kama mamlaka ya EPZ tunafanya nini, majukumu yetu ni nini, na kama nilivyoeleza wazi, majukumu yetu sisi ni kuwatafuta maeneo maalum ya uwekezaji ambayo tunayaendeleza kwa kuyawekea miundombinu ya ndani. Miundombinu ni kama umeme, barabara, maji safi, maji taka, mfumo wa data transmission kwa maana ya internet na kila mahitaji ya namna hiyo. Lakini pia baada ya kuwa tumeshaendeleza eneo katika kiwango hicho, tunazalisha viwanja kwa ajili ya kuvikodisha kwa muda mrefu, tunaita long term lease kwa ajili ya wawekezaji. Na mfumo kama huu unakwenda kutatua changamoto ambao wawekezaji wengi wanayo, ambayo mara nyingi imekuwa ni kupata ardhi ambayo tayari ina mahitaji muhimu wanayoyahitaji. Tanzania kama mnavyofahamu, tunajivunia kuwa na ardhi kubwa, hili halina pingamizi, lakini tuna ardhi ndogo sana kwa maana ya mahitaji ya uwekezaji, ardhi ambayo tunaita kwa Kiingereza serviced land, ardhi ambayo ina umeme tayari, ina maji, ina mfumo wa maji taka, ina connectivity ya internet. Ardhi kama hizo ni chache. Sasa wawekezaji wa kisasa wanataka wabaki na jukumu lao la msingi la kuleta miradi. Haya mambo ya umeme unapata wapi, maji unapata wapi, libaki kuwa ni jukumu la serikali, na hicho ndicho mamlaka yetu inafanya. Sasa hii taasisi inashughulika na biashara, viwanda na kilimo, na ni taasisi ambayo ni chamber. Kwa wenzetu wa nchi nyingine hizi chamber za commerce ni powerful, ni zina nguvu sana. Kwa hiyo hawa wanasimamia na wanachama wao. Kwa hiyo tayari unaona kabisa kuna platform ambayo tunaweza tukashirikiana. Hawa wanawafahamu wafanyabiashara, wanawafahamu wawekezaji. Kuna taarifa ambazo kwa nchi za wenzetu mtu akifika nchi yoyote, labda moja kati ya taasisi ambayo ataitafuta kwa ajili ya kupata taarifa za biashara na uwekezaji ni hizi taasisi za biashara viwanda, Chamber of Commerce. Kwa hiyo sisi tunataka kushirikiana nao kwa pamoja, tuone ni jinsi gani tunaweza tukawa na ushirikiano wa kimkakati wa kuwavutia wawekezaji kama nchi, lakini kwa kuunganisha nguvu. Lakini kila taasisi ikabaki na majukumu yake ya msingi, lakini tutakutana katikati ambapo tunaweza tukashirikiana na kila taasisi iweze kutimiza malengo yake. Hiyo ndio dhumuni kubwa la ziara ya leo.